Hapa yeye amebaki ofisini. Wale wananchi wa kata nyingine wa maeneo mengine watahudumiwa baada ya hili zoezi kukamilika. Hayo ndio maagizo yangu. Kwa hiyo ninachotaka kuona hii meza iongezeke, mashine ziongezeke, na hayo waambie hata waliokuwepo mkoani. Nitamwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba uhitaji wa vitambulisho katika wilaya yetu na mkoa wake naamini anafahamu, lakini katika wilaya yetu tumejiridhisha uhitaji huu ni mkubwa, si ndio jamani? Lakini mashine ni moja. Sasa watu ni wengi, si ndio? Rorya oye! Rorya oye! Rorya safi! Mama Samia oye! Sasa hawa wananchi wako hapa kwa ajili ya kufuata huduma. Sasa hiyo mashine ije tena, ninavyozungumza sio ije kesho, sio ije kesho. Yule aliyokuwa huko wakati mimi nazungumza afunge ile mashine aje leo. Hili sio swala la mchakato, na mimi sio muumini wa michakato, mimi ni muumini wa mchaka mchaka. Kwa hiyo yule afunge mashine aje huku kwa ajili ya kuhudumia umati. Hawa wote wamekuja kwa sababu wanahitaji hii huduma. Lakini wito wangu na rai yangu, baada ya hapa, maagizo yangu nayotoa kwenu, mmeona uhitaji huu mkubwa, msisubiri programu za mkuu wa wilaya. Nyinyi muwe na programu zenu, tokeni kwangu, mnaleta ratiba. Mimi najua ndani ya mwezi mmoja mmetoka kwenda kuwahudumia wananchi na muwafate kule walipo. Sawa sawa. Rorya oye! Rorya safi! Mama Samia oye! Tunachotaka kuona kazi zikifanyika. Kwa hiyo hapa ndani ya dakika hii mpigie kwanza, mwambie, pigia, pigie. Toa hiyo mashine popote pale ilipo, pale iko ofisini. Na nachotaka kukiona hiyo mashine kabla jua halijazama, kwa sababu hao wananchi naambiwa tangu jana wako hapa na wanahitaji huduma. Kwa hiyo hiyo mashine ifike leo hii kwa ajili ya kuanza kuwahudumia na kuendelea kutoa huduma kwa kasi. Mimi sitomvumilia mtu yeyote ambaye atakayerudisha hii huduma nyuma. Wote tumekuja hapa na lengo la serikali ya wilaya ni kuhakikisha huduma hizi zinafika kwa wananchi. Sasa tumegundua hapa kwamba uhitaji mkubwa kuliko uwezo hiyo mashine. Sasa maelekezo ninayoyatoa, ndani ya masaa 2 hiyo mashine hiyo imefika hapa kwa ajili ya tunachotaka kuona wananchi hawa wa Rorya wakihudumiwa, wakipunguziwa adha na kadhia ambayo badala ya kufuata huduma hizi wakitembea umbali mrefu kwenda mpaka makao makuu Ingri, lakini serikali tumeona tuwasogezee huduma jirani pale ambapo ilipo. Kwa hiyo ndani ya masaa 2 huduma iwepo hapa, na tunachotaka kasi iendelee. Sawa sawa wananchi. Rorya oye! Rorya safi! Lakini kwenu nataka nitoe rai kwamba na nyinyi mjipange vizuri, kaeni kwa utaratibu.
Kwa majina naitwa Charles John Nyamsangia, mkazi wa kijiji cha Masonga, kata Tai, wilaya ya Rorya. Tuna changamoto kubwa sana kwa kipindi kirefu kulingana na wingi huu mnaouona hapa. Jana watu walikuwa wengi kuliko leo, yawezekana hata leo na kesho na kesho kutwa. Sasa zoezi hili limekuja likiwa geni kwetu. Wananchi walio wengi hawajapata nafasi hii kwa sababu wengi hawajaona NIDA. Muda mrefu watu walijiandikisha, lakini upatikanaji wa NIDA umekuwa ni shida. NIDA na vitambulisho imekuwa ni tatizo kwa muda mrefu. Ni kama wiki moja tu kuanzia tulivyojiandikisha wakati wa uchaguzi mkuu uliopita, Ndani ya wiki moja ndio vitambulisho vya taifa vimeletwa. Kwa kipindi kirefu wananchi hawana vitambulisho kwa wilaya hii. Tuna wiki moja tu tumepata vitambulisho. Sasa walio wengi vijijini kwanza mpaka sasa hawana habari kwamba kitu gani kinafanyika hapa. Ndio maana unaona hali hii na msongo huu kubwa, watu wanatafuta vyeti, cheti cha NIDA na vitambulisho vya taifa. Usajili wa vizazi na vifo nayo ni tatizo. Kwa hivyo tunahitaji zoezi hili liwe endelevu, sio la siku tatu tu. Siku tatu haitoshelezi mahitaji ya Wanarorya kukamilisha zoezi hili zima. Na niombe mkuu wa wilaya kupitia viongozi wake wa vijiji, watendaji wa kata na wa vijiji, wawatangazie wananchi ambao wako mbali. Wilaya hii ina kata 26, lakini kwa hali hii ni kata za jirani sana ndizo ziko hapa. Ni kata ya Mkoma, Tai, Raranya, Kinyenche na Nyaongo. Lakini kata kama za Bukura, kuna kata kama Nyamagaro na maeneo pembezoni mwa mji wa Shirati hawako humu ndani. Kama yupo ni kwa bahati mbaya sana, lakini taarifa hizi zinahitajika zisambazwe, watu wawe na taarifa, iwe ni zoezi endelevu kwa mwezi mara tatu, kila mwezi mara tatu, ili wananchi wengi tuweze kupata vitambulisho vya NIDA.
Sogeza huduma ni bora kweli, kwa sababu tunaomba serikali asogeze huduma kwa wananchi hizi watu wapate NIDA, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajapata NIDA, walipuuzia, lakini kwa sasa hivi wameona NIDA ni bora sana kwa watu. Sasa wanaona kwamba serikali asogeze huduma karibu, yaani kama amesogeza huduma karibu, tumefurahi sana, tumefurahi sana.
Mimi naitwa Justina Alex Nyaoro. Changamoto ya NIDA inayoiona ni kwamba msongamano wa watu umekuwa mwingi tangia jana tuko hapa na vituo vina mtu mmoja mmoja. Tulikuwa tunashauri serikali ni kwamba iongeze huduma.